Wanafunzi 20 wa shule za msingi na za upili katika kaunti za Uasin Gishu wamerejeshwa shuleni katika msako ulioendeshwa na viongozi wa utawala baada ya wengine wao kupatikana katika maeneo ya kuuza vileo. Aidha, baadhi ya wanafunzi katika shule za Baringo wanaendelea kupata changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa madarasa. Hali hiyo imewalazimisha kusomea chini ya mti. Gabriel Kudaka na mengi zaidi kutoka Eldoret.
Baadhi ya wanafunzi waliopatikana katika maeneo ya kuuza mvinyo wakati wa msako wa kuwarejesha wanafunzi shuleni.
Wewe ni wapi? Eh? Si ni Peters huko juu. Na wewe unasoma wapi?
Wengine walipatikana katika maeneo ya kuonyesha filamu. Inasemekana wauzaji wa pombe wanaendesha biashara hii katika maeneo kama haya.
Serikali kuu na serikali kwa ujumla imetoa amri kwamba hakuna mwanafunzi atakayepatikana nyumbani, na mwanafunzi atakayepatikana nyumbani hatua itachukuliwa kwa mzazi na vile vile hata kwa mwanafunzi pia.
Baadhi ya wazazi walidai wanao walifukuzwa shuleni kwa kukosa karo.
Ukienda ukisema serikali ilisema hii, nipeni nafasi kidogo, wanakuambia serikali ilisema ikiwa Nairobi, haikusema ikiwa hapa. Kama una mtoto pelekea serikali.
Sasa nikaambia teacher wa hiyo shule sina pesa kuingiza mtoto, waniruhusu tu asome alafu ndakuwa napeana kidogo kidogo. Walinifukuza na mtoto.
Chifu aliwasihi walimu wakuu kuwa wavumilivu kutokana na changamoto za kiuchumi zinazotokana na janga la korona.
Na tukashangaa tunapouliza walimu ni pesa gani ambapo inahitajika, wanasema kwamba ni pesa ya lunch ambaye inahitajika walipe, wazazi walipe ili watoto wao waweze kupata lunch kule shuleni. Shida ya COVID-19 imeweza kuangamiza watu wetu mpaka sasa hivi. Wengine walipoteza kazi zao, wengine walipoteza biashara, na kwa sasa hivi mzazi hana mbele wala nyuma.
Gabriel Kudaka, NTV.